Sura ya 36 aya 36 surati Yasini anasema subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tumbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ta'lamuna. Utakasifu ni wa kwake yeye Mwenyezi Mungu aliyeviumba vitu vyote kuwa ni pea, dume na jike, viko viwili viwili. Mimma tumbitu al-ard, kuanzia vitu vyote vinavyooteshwa na ardhi, mimea. Qur'ani nasema nayo pia iko pea, dume na jike. Nilifunga safari nikaenda Wizara ya Kilimo, namfuata Dr. Yogolo, daktari bingwa wa mimea katika Wizara ya Kilimo. Nilipofika nikapokelewa, akanikaribisha, tukusaidie nini ustadhi? Nikamwambia nimekuja nataka unifahamishe jambo moja. Qur'ani yangu inaniambia kwamba vitu vyote Mwenyezi Mungu katika kuviumba amevifanya ni pea, viwili viwili, na viko dume na jike. Sasa Qur'ani inaniambia mimea nayo pia iko pea, dume na jike. Wewe ukiwa ndio mtaalamu wa mambo ya mimea, nimekuja kukuuliza hili unalisemaje? Akaniambia Qur'ani yako imesema kweli Sheikh, mimea yote unavyoiona iko pea, dume na jike. Akaniambia mpaka sasa hivi mmea tuliojua kwamba dume liko peke yake na jike liko peke yake ni mpapai tu. Dume liko mule mule ndani ya mti ule ule mmoja na jike liko mule mule ndani ya mti ule ule mmoja, mmea ule ule mmoja. Akanambia mimea yote inayotoa mbelewele kama vile mtama, mpunga, ngano, akanambia ile sehemu ya mbelewele ile ndiyo sehemu ya dume. Akanambia pale panaitwa pollen. Akanambia pale ndio dume. Akanambia ukienda pale ukipapasa, alafu uangalie mkono wako, utaona kama unga unga, kama poda poda. Akanambia zile ndio mbegu za kiume, zinaitwa pollen grain. Na mule yanamotoka yale mashuke ndiyo sehemu ya uke. Akanambia pale katika mimea panaitwa ovule, na ni lazima mbegu ya kiume ije iingie katika uuke. Akanambia kuna kuwa na upepo maalum unakuja, au wadudu kama vile nyuki au vipepeo, ndiyo wanaohusika na habari ya kubeba mbegu za kiume katika mimea na kwenda kuipandisha katika sehemu ya uke ndani ya ule mmea. Akanambia kile kitendo cha kuunganika mbegu ya kiume na ya kike kisayansi kinaitwa pollination. Ananambia kuna upepo maalum unakuja unabeba zile mbegu za kiume na kuzipeleka pale katika sehemu ya uke, zinaingizwa pale ndani. Baada ya muda ndiyo unaona bunzi linatokea pale, linaanza kujiweka zile punje punje za mahindi. Au nyuki anapokuja katika lile ua, anapoingia hapa mlangoni hapa kuna kitu kimetokeza, akiingia pale ndio sehemu ya uume. Akiingia anabeba zile mbegu za kiume. Anapokwenda kule ndani kuchukua asali, kule ndiyo sehemu ya uke. Wakati huo huo anachukua maji ya asali, na wakati huo huo anapandisha mbegu ya kiume katika sehemu ya uke. Anambia Qur'ani yako imesema kweli, Qurani yako imesema kweli. Qurani ikasema wa mimma la ta'lamu na subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tumbitu al-ard wa min anfusihim, na katika nafsi zenu pia iko hivyo. Ndio tumeona hapa mbegu ya kiume imeungana na mbegu ya kike, ndio imepatikana hiyo nutfa. Qurani ikasema wa mimma la ta'lamuna, na katika vitu vingine msivyovijua navyo pia tumeviumba pea, dume na jike. Wakati Qurani inateremka katika dunia ilikuwa nguvu za kielectrical zilikuwa bado hazijavumbuliwa. Zilipokuja kuvumbuliwa nguvu za kiumeme za kielectrical, wakaja wakagundua ya kwamba ndani yake kuna negative na positive, hasi na chanya, dume na jike. Wa mimma la ta'lamuna, na katika vitu vingine msivyovijua. Aya hii inaendelea kufanya kazi mpaka kitasimama kiyama. Walipokuja kugundua habari ya radi, wakaja wakagundua hivyo hivyo kwamba kuna negative na positive, ndio inapatikana ile radi. Huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tamaa wa yunshi'u sahaba thiqal, katika surati Ra'd aya 12. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anayekuonyesheni ule umweku, khaufan, unakutieni hofu. Ndio ile sauti ile. Ukisikia ile sauti tayari ule umeme umekwisha pita. Alafu Qur'ani ikasema watamaa, na tamaa, yani watamaa na manfaa. Qur'ani inasema kwamba ule umeme una manufaa, ile radi ina manufaa. Mimea yote inayotupatia sisi protini, maharagwe ile yenye jamii ya kunde kunde ndio inayotupatia sisi kitu kinachoitwa protini. Hiyo protini, ile mimea haiwezi ikatengeneza hiyo protini mpaka iwepo radi. Ile mimea ili iweze kutengeneza protini ni lazima ipatikane gesi aina ya nitrogen. Ile nitrogen inashushwa na radi. Hii ndio Qurani. Watamaa, kuna manufaa hapa katika ile radi. Yale mawingu, wayunshiu sahaba, wayunshiu sahaba thiqali, anayasukuma mawingu yaliyokuwa mazito. Sasa katika yale mawingu kuna kuwa na wingu ambalo ndani yake ule ubaridi unakuwa ni mkubwa sana, na ndani yake kuna kuwa na negative na positive. Yanaposukumwa yale mawingu, yanapokuja kugongana, ndiyo unazalishwa ule umeme. Na wakati huo huo ile nitrogen nayo inakusanywa, inabanwa. Wakati huo huo maji ya mvua yanakuja sasa, yanaanguka, yanaibeba ile nitrogen, inaileta chini ya ardhi. Ikifika chini ya ardhi, mimea inayotutengenezea protini inafyonza ile nitrogen na kutupatia sisi kitu kinachoitwa protini. Na ule umweku ule sasa hivi wanaudaka, ukimweka ule wameshatengeneza chombo tayari, wanauchukua, zinakuwa ni volts 170,000. Ni umeme mkubwa sana. Ulaya huko wanautumia hospitali kwa matibabu. Watu wameshafika hapo, si tunagombana? Sasa pale kile kiini kile kinakuwa ni mbea mbili, dume na jike. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkaruna, na hakika katika kila kitu tumekiumba mbea mbili, dume na jike. Kwa hiyo chromosome 23 za mwanamume na chromosome 23 za mwanamke zinapokuja kuungana, hesabu inarudi pale pale, zinakuwa chromosome 46. Na kama pangaliachwa pale, ikawa hesabu ya chromosome imeachwa pale kwa mwanamume 46 na kule kwa mwanamke 46, kwa kuwa kile kiini cha mimba kinatengenezwa baina ya mwanamume na mwanamke, hesabu ya chromosome 46 jumlisha 46 inakuwa ngapi? 90. Atokei mwanadamu hapo, hapatikani mwanadamu hapo, hatokei. Wama kunna anil khalqi ghafilina, hatukuwa sisi katika uumbaji wetu kuwa ni wenye kusahau, wenye kukosea. Sasa ilikuwaje Mama Mariam, mama yake Nabii Isa alayhi salatu wassalam, alayhima salam, ilikuwaje akaweza kumzaa Nabii Isa alayhi salatu wassalam? Kromosomu 23 za kike alikuwa nazo mwenyewe Mama Mariam. Sasa zile kromosomu 23 za kiume alizipata wapi ili ziweze kuungana? Kromosomu 23 za mwanamume na kromosomu 23 za mwanamke zinakuwa 46, ili upatikane mwili, upatikane ujauzito wa Nabii Isa alayhi salatu wassalamu. Na hakuhusika mwanamume katika kubeba ujauzito wake. Sayansi iliyotumika pale ni sayansi ya namna gani? Qurani imeeleza kwa ufasaha sayansi iliyotumika pale. Qurani imeeleza katika sura ya 3 Al-Imrani aya ya 45 mpaka aya ya 47. Qurani imeeleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sayansi aliyoitumia pale mpaka zikaweza kupatikana zile chromosome 23 zingine zikaungana na zile 23, ndiyo akapatikana Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Qur'ani imeeleza, idh qalat almalaika ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryama wajihan fi dunya wal akhirati wa min almuqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin qalat anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Na wakumbushe habari hii wakati malaika aliposema kumwambia Mama Mariam, mama yake Nabii Isa alayhima salam, ya kwamba e Mariam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa habari njema wewe.
ya kumzaa mtoto kwa kutamkwa neno tu, na mtoto mwenyewe ni Masihu Isa ibn Maryama, wajihan fi dunya wal akhirah, mwenye kutukuzwa katika dunia na akhira. Wa minal muqarrabina, na pia yeye ni miongoni mwa watu waliosogezwa mbele, waliokuwa mbele, waliokuwa wacha Mungu. Qalat anna yakunu li waladu, anamjibu sasa malaika, vipi mimi nitazaa mtoto? Walam yamsasni bashar. Angalia Qurani hapa, ilikuwa Qurani iseme walam yajma'uni rajul, lakini mamana walam yamsasni bashar, hali ya kuwa mimi sijawahi kuguswa na mtu. Mwanamke pia na yeye ni bashar. Qurani ni kitabu ambacho kina adabu. Katika Qurani hakuna matusi. Katika Qurani huwezi ukapata mahali katika Qurani ukashindwa kusoma maneno yake, wakiwepo watu wa marika yote, hata wakiwepo, huwezi ukapata mahali kama hapo kwenye Qurani kwamba hapa inabidi niparuke kwa sababu hili neno halijakaa vizuri, na hapa kuna watu wa marika yote na jinsia zote. Katika Qurani huwezi ukapata mahali pia ukashindwa kusoma mbele ya mama yako, mbele ya baba yako, mbele ya shangazi yako, mbele ya mama mkwe wako au baba mkwe wako, au mbele ya mabinti zako, au mbele ya watoto wako wa kiume. Katika Qurani hakuna kitu kama hicho. Qurani ni kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni kalamu samawia, ni maneno ya mbinguni. Kitabu hiki kinatakiwa lazima kiwe na adabu katika kuzungumza maneno yake, kwa sababu ni kitabu ambacho kinazungumza na watu wa jinsia zote, marika yote. Ni lazima kiwe na adabu. Qurani ni kitabu ambacho kina adabu. Qalat anna yakunu li waladu, akasema mama Mariamu, vipi mimi nitaweza kupata mtoto? Walam yamsasni bashar, hali ya kuwa sijawahi kuguswa na mtu. Ni kitabu ambacho kinapozungumzia mambo yanayohusu mume na mke, Qur'ani hutumia lugha ambayo iliyokuwa ya adabu, kutokufungua mawazo mabaya kwa vijana wa jinsia zote. Hapa akijiuliza, mbona amesema walam yamsasni, na hali ya kuwa sijawahi kuguswa bashar na mtu, mwanamke naye ni mtu. Inachunga adabu ya maneno kitabu hiki. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, malaika akamwambia hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoumba anavyotaka. Idha qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, yeye anapolihukumia jambo kuwa au kitu kuwa, husema tu kuwa kitu fulani kinakuwa kitu fulani, kuwa jambo fulani linakuwa jambo fulani. Zile chromosome 23 za kiume Mama Mariam alipewa kwa kutamkwa tu kuwa chromosome 23 za kiume ndani ya tumbo la Mama Mariam zikaenda kuungana na zile chromosome 23 za kike zikawa jumla 46. Akapatikana Nabii Isa alayhi salatu wasalam, akahamil zile chromosome 23 alipewa kwa njia ya kun fayakun.
Hii ndiyo sayansi iliyotumika pale na ndiyo iliyotumika kwa Nabii Zakaria katika kumzaa Nabii Yahya alayhi salatu wasalam, na ndiyo iliyotumika kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam katika kumzaa Nabii Ishaq alayhi salatu wasalam. Manabii hawa walikuwa tayari wake zao wamekwisha konga, zile ada zao hawapati, mayai yalikuwa tayari yamekwisha kwisha. Hata malaika walipofika wakatoa habari ya ubashiri ya kuzaliwa manabii hao. Angalia maneno yaliyosemwa na wale wake wa manabii hao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema tuziwe chromosome 23 za kike katika tumbo la Mama Sarai, zilipokuja kuungana na zile chromosome 23 za Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, akazaliwa Nabii Ishaq alayhi salatu wasalam. Na huku kwa Nabii Zakaria alayhi salatu wasalam hali kadhalika ni hivyo hivyo. Hii ndiyo sayansi iliyotumika mahali pale. Watukufu wa Islam, mahali pale pia pana muujiza. Kitu chochote kinachoingia ndani ya mwili, wale antibodies wanakifuata kwenda kukishambulia, na ile mbegu, ile nutfa ya ujauzito inatengenezwa ile baina ya zile chromosome 23 za mwanamume na zile chromosome 23 za mwanamke. Kwa hiyo nusu ya kile kiini cha ujauzito wa mwanadamu ndani ya tumbo la mwanamke kinatoka nje ya mwili wa mwanamke. Lakini zinapokwenda zile chromosome 23 za mwanamume zikaenda kuungana na zile chromosome 23 za mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile kiini cha ujauzito amekifanya kwa wale antibodies kwao, sio adui yao.